This program is sponsored by the partners and friends of Redeemer's Voice Media.
Welcome to our lunch hour services and the hour of great grace.
Karibuni sana katika lisaa la mankuli na ni lisaa la neema.
The Lord has good plans concerning each one of you and each one of us.
Bwana ina mpango mwema kwa kila mmoja wetu na kila mmoja wetu.
He has never abdicated his plans concerning you.
Na Mungu hajawahi acha kutekeleza majukumu yake kuhusiana na maisha yako.
He says, I know the thoughts that I think towards you.
Anasema najua mawazo nayokuwazia
They are thoughts of welfare and not evil.
ni mawazo ya mema wala si ya mabaya.
He has good plans concerning your children.
Mungu ana mipango mema juu ya watoto wako.
He has good plans concerning your life, your business, your health, and everything that you have to do.
Ana mipango mema juu ya maisha yako, biashara yako, afya yako na kila kitu unachohusiana nacho.
Our God is concerned.
Mungu wetu anahusika nacho.
And this day I declare to you that he is concerned about your welfare.
Hii leo nakutangazia Bwana anajali sana maslahi yako.
His plans are always perfect.
Mipango yake kila mara ni kamilifu.
There is nothing wrong in him.
Bwana kwake hamna kasoro yoyote.
This afternoon, I want us to open the book of Genesis chapter 17.
Na nataka tufungue mchana wa leo Mwanzo 17.
Genesis 17 from verse 1.
Mwanzo 17 tunaanza kifungu cha kwanza.
The Bible says, when Abram was 99 years old, the Lord appeared to him and said to him, I am Almighty God. Walk before me and be blameless. Then I will make my covenant between me and you and will greatly increase your numbers.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
I will confirm my covenant between me and you and will greatly increase your numbers.
Nitalithibitisha agano langu na wewe, nami nitakuongeza katika idadi.
Another translation says, I will exceedingly bless you.
Na katika tafsiri nyingine nasema ya kwamba nitakubariki kwa wingi sana.
Verse 3 says, Abraham fell down and God said to him, as for me, this is my covenant with you. You will be the father of many nations.
Abraham akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
No longer shall your name be called Abram, but your name shall now change to Abraham, for I have made you a father of many nations.
Wala jina lako hautaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
I will make you exceedingly fruitful, and I will make nations of you, and kings shall come from you.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako.
I will establish my covenant between me and you, and your descendants after you in their generation for an everlasting covenant, to be God to you and your descendants after you.
Agano langu nitalifanya imara kati yako na mimi na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
Also, I give to you and your descendants after you the land in which you are a stranger, all the land of the Canaan as an everlasting possession, and I will be their God.
Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao.
Precious Father, thank you.
Baba wetu, tunakushukuru.
Once again, we submit and yield our faculties unto you this afternoon.
Mara tena tunaweka chini hisia zetu kwako Bwana,
that you may minister through us as you minister to the hearts of your children all over the world.
ukatuhudumie Bwana kama unavyohudumia watoto wako kote ulimwenguni.
Let the impact of this word, as raw as it is, reach out to every soul in any location and every location they are located right now.
Na uwezo huu wako Bwana kwa sasa vile ulivyo hapa hivi, ukawafikia watoto wako kote waliko, uwapate sehemu yote waliko, hata kani vijijini.
Let the blessings of God go through these instruments to bring change and transformation.
Na Bwana, wacha nguvu zako zikapitia vyombo hivi kufikia watu wako kote waliko.
In Jesus' name we pray.
Kwa Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
And everybody shouted amen.
Na kila mtu sema amen.
I want to talk on the topic, the impact of walking with God.
Nataka niongee kuhusu matokeo, manufaa ya kutembea na Mungu.
God spoke to Abraham and advised him.
Mungu alinena na Ibrahimu akamshauri.
He said to Abraham, I am the Almighty God.
Akamwambia Ibrahimu, mimi ni Mungu Mwenyezi,
And because I am Almighty God,
na kwa sababu mimi ndimi Mwenyezi Mungu,
I want you to walk faithfully before me.
nataka utembee kwa uaminifu mbele zangu.
I want you to be faithful in my walk with you.
Nataka uwe mwaminifu katika utembee wangu pamoja nawe.
And he says, I want you to be blameless.
Akamwambia, nataka usiwe na mawaa,
Because what I'm about to do in your life
maana kile niko karibu kukitenda kwenye maisha yako
requires a close relationship between me and you.
kinahitaji mtembee wa karibu kati yangu na wewe.
If we desire to see God
Iwapo tutamania kumwona Mungu,
fulfill his mandate, his covenant, his word, and his promise towards us, then there are terms and conditions that God has already set for us.
iwapo tutaona Bwana akitimiza agano lake, ahadi zake na yote aliyotuahidi, kuna masharti na kuna matakwa ambayo lazima tutembee kwayo.
Because we receive divine blessing and covenant fulfillment on God's terms and not our own terms.
Sisi tunapokea utimilifu wa agano na ahadi na baraka za Mungu si kwa masharti yetu, lakini kwa masharti ya Mungu.
And so God advised Abraham and said, this is what will happen if you walk faithfully and if you walk blameless before me.
Mungu akamshauri Ibrahimu akamwambia, haya ndiye itakwenda kutokea iwapo utatembea mkamilifu na mwaminifu mbele zangu.
He said to him, I will make my covenant with you. Then I will make, verse 2, my covenant between me and you, and will greatly increase your numbers.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
I will exceedingly multiply you.
Nitakuzidisha sana.
I will exceedingly make you fruitful.
Nitakuzidisha katika uzao wako.
I will increase you, and you'll be abundant all over the world.
Nitakuongeza na utakuwa umejaa kote ulimwenguni.
As for me, this is my covenant with you.
Kwangu mimi hili ndilo agano langu na wewe,
You will be a father of many nations.
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
This is my covenant with you.
Hili ndilo agano langu na wewe,
You shall be a father
utakuwa baba wa mataifa mengi,
of many nations, an originator of nations.
mwanzilishi wa mataifa.
You shall be the foundation of nations.
Utakuwa misingi ya mataifa mengi,
You shall be the source of many nations.
utakuwa ni chanzo cha mataifa.
And he says, verse number 5, no longer shall your name be called Abram.
Akasema mstari wa 5, wala jina lako hautaitwa tena Abram,
He said, but your name shall be Abraham.
kwani jina lako utaitwa Ibrahimu.
In other words, as we relate together, I incorporate my name in your name.
Wakati tunahusiana na wewe pamoja, naliingiza jina langu katika jina lako.
So you will no longer just be yourself, but I am involved in your life.
Hautakuwa peke yako kibinafsi, nitahusikana na maisha yako.
Because I have made you already.
Tayari nimekwisha kukufanya,
I have already Done it in your life.
Nimekwisha tenda katika maisha yako.
These were the clear advices of God to this man of God.
Haya ni mashauri dhahiri aliyompa Mungu mtu wake.
If he was going to fulfill that covenant.
Iwapo Mungu angeliweza kutimiza ile ahadi.
Walking before God is to be dependable.
Yaani kutembea mbele ya Mungu ni kuwa mtu wa kutegemewa.
You need to be consistent.
Uwe ni mtu ambaye si wa kuyumbayumba.
You have to be unwavering.
Uwe mtu ambaye ni imara.
You have to always abound in that relationship.
Lazima udumu katika ule uhusiano.
Your service to God should be without any blame or without terms and conditions.
Yaani huduma yako mbele za Mungu sio unamwekea Mungu vikwazo.
It is unconditional submission to our God.
Wajisalimisha kwa Mungu bila ya kumpa vikwazo,
Regardless of challenges and pain that you may encounter.
licha ya changamoto na machungu unayoyapitia.
Every promise of God is never just fulfilled on a silver platter. You'll have to go through challenges.
Ahadi za Mungu hazitimizi tu kwa nywee, lakini lazima utapitia hali ngumu.
And because of the kind of challenges you'll experience,
Na kwa sababu ya aina ya changamoto utakazokumbana nazo,
that's why God says, just be faithful.
Mungu anakuambia kaa mwaminifu.
Be faithful in your walk.
Kaa mwaminifu katika mtembeo wako.
Be consistent in your walk.
Usiyumbe-yumbe katika mtembeo wako.
Can I depend you to fulfill this desire I have concerning you?
Je, naweza kutegemea kutimiza hili ninalolitaka?
This is what he was telling Abraham.
Hiki ndicho alikuwa anamwambia Ibrahimu.
There is something I have planned concerning you.
Kuna kitu nimekuwekea.
There is something I have written concerning your life.
Kuna mambo nimeandika juu ya maisha yako.
I have looked unto you and I think you are the right candidate.
Nimekupata wewe na ninaona wewe ndio unahitimu.
And I'm giving you this opportunity.
Nimekupa fursa hii.
I give you this privilege that I may fulfill what I want to see happen on earth through you.
Nakupa fursa hii ili niweze kutimiza ninachokitamani kukiona duniani kupitia kwako.
But this is what you'll have to be faithful.
Lakini hiki kimekupasa ufanye kama mwaminifu.
Be blameless.
Usiwe na mawaa.
Be consistent.
Usiwe wa kuyumbayumba.
Can I depend on you?
Naweza kukutegemea.
Be unwavering.
Uwe imara.
Don't allow things to sway you.
Usiruhusu vitu vikakuyumbisha.
Because this journey is not just going to be easy.
Hii safari haitakuwa rahisi.
But you'll have to be strong.
Itabidi uwe hodari.
Remain consistent.
Kaa imara.
Paul, speaking to the church of Corinth in the book of 1 Corinthians 15:58,
Na Paulo akiongelesha kanisa la Wakorintho 15:58
he says, therefore, my beloved brethren,
anasema, ndugu zangu,
be steadfast,
iweni imara,
immovable,
msitikizwe,
always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord.
mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
There are many things that are challenging your faith,
Yapo mambo mengi yanatia changamoto imani yako.
because the life we live in is going to be challenged, it's going to be tested, it's going to be tempted.
Maisha tunayopitia lazima ipitie mitihani, majaribu mengi.
Because that's what life is. Life is full of challenges.
Hiyo ndiyo maisha, maana imejawa na changamoto.
And the intent of all these challenges that come and hit you is so that your faith may be frustrated, your commitment to God may be frustrated, that God may not be so real to you. That's why challenges come. But I came to say to you, God is about to prove himself strong on your behalf.
Amen. Changamoto na shida na matatizo haya huja makusudi yayumbishe imani yako, ya kusababishe kwamba usimwamini Mungu kwamba yu pamoja nawe. Lakini nataka nikwambie ya kwamba Mungu atajithibitisha mwenye nguvu kwa niaba yako.
Don't allow your focus and commitment in serving God to be swayed away and to be diverted.
Usiruhusu mtizamo wako na kujitolea kwako kumtumikia Bwana kukayumbishwa.
Bible says in the book of 1 Peter chapter number 5, from verse number 9, verse number 7, it says that you need to humble yourself before God.
Biblia inasema katika Petro wa kwanza 5:7 Ya kwamba huku mkinyenyekea Bwana,
Humble yourself under the mighty hand of God,
ya kwamba jinyenyekesheni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
that he may exalt you in due time.
ili awakweze kwa wakati wake,
That he may exalt you in due time.
akuinua katika majira yake,
Casting all your cares upon him,
huku ukimtwika yeye fadhaa zenu,
for he cares for you.
kwa maana yeye anajishughulisha sana na mambo yenu.
He says you need to be sober,
Anasema kwamba muweni na kiasi
be vigilant, because your adversary, the devil, walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour.
na mkikesha, maana yule mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
But the Bible says, resist him steadfastly
Biblia inasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani,
in faith, knowing that the same sufferings are experienced by your brethren in the world.
mukijua ya kuwa mateso yale yale yatatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
But this is the prayer.
Lakini
May the God of all grace, who called us to his eternal glory by Christ Jesus, after you have suffered a while. Listen, there will be a suffering. There will be a suffering for a while.
sikiza, hii ni maombi na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo. Sikizeni, mtateswa kwa muda kidogo tu.
There will be a suffering for a while.
Kutakuwepo na kuteswa kwa kitambo kifupi.
But he says, after you have suffered for a while,
Mkishateswa kwa muda kidogo,
the Lord will perfect you.
naye Bwana mwenyewe atawatengeneza,
The Lord will establish you. The Lord will strengthen you.
atawathibitisha. Bwana atawatia nguvu,
And the Lord will settle you.
na Bwana atawaambia.
I say the Lord, after you have suffered a while, the Lord will perfect you.
Bwana mkishateseka kidogo, Bwana atawakamilisha,
There will be an establishing.
na kutakuwa na kuimarishwa.
And God is strengthening your life.
Na Bwana akikutia nguvu,
He is stabilizing you.
anakuimarisha,
And He's settling you up.
na Bwana anakufanya thabiti.
So whatever the enemy is trying to do around you,
Chochote adui anajaribu kutenda kwako,
he's only preparing a platform for your great power and exaltation.
anaandaa jukwaa la nguvu na mwinuko mkubwa.
Don't look at the bigness of those challenges. Look unto Jesus, the author and the finisher of our faith.
Usiangalie ukubwa wa matatizo, mtizame Yesu ambaye ni mwanzilishi na mkamilishi wa imani.
Be steadfast in your walk with God.
Iweni thabiti katika mtembeo wako na Bwana.
Don't be swayed by whatever you are hearing and the wind of doctrines that are now passing all over the place.
Usiimbishwe na kila vinavyopita na upepo wa mafundisho.
Walk faithfully with your God.
Tembea kwa ukamilifu na Mungu wako.
Serve him unwaveringly.
Mtumikie Bwana pasina kusita.
Don't allow these issues to tempt your faith,
Usiruhusu matatizo haya kuyumbisha imani yako,
to make you feel like you are no longer important in the eyes of God.
kufanya uisie kwamba wewe si wa muhimu mbele za Mungu.
God still cares about you.
Mungu anakujali sana.
I say this God cares about you,
Nasema Mungu anakujali sana.
because our faith must be tested to prove its genuineness.
Imani yetu ni sharti ijaribiwe ili kuthibitisha kama ni halisi,
According to the book of 1 Peter chapter 1,
kulingana na Petro wa kwanza sura ya kwanza.
that our faith, which is more precious than gold,
Imani yetu iliyo ya thamani kuliko dhahabu
it has to be tested.
lazima ijaribiwe,
It has to go through fire.
lazima ipitie kwenye moto,
It has to go through challenges.
lazima ipitie changamoto,
It has got to go through all kinds of sifting.
lazima ipitie katika kila ya kupepetwa,
That the genuineness of your faith, somebody shout genuineness.
ili uhalisia wa imani yako.
You need to have a genuine faith.
Unahitaji kuwa na imani halisi,
It is walking in that genuine faith that will prove to God that you please him.
na ni kutembea kwako katika ile imani halisia itakayethibitisha kwamba unampendeza Mungu.
Because without faith it is impossible to please God.
Maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
That the genuineness of your faith, being much more precious than gold that perishes, though it is tested by fire, may be found to the praise, honor, and glory at the revelation of Jesus Christ.
Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
God's desire is that regardless of these challenges that are hitting many of you, He needs to see you still standing. Are you going to be constant? Are you going to keep your faith? Are you going to continue in prayer? Are you going to continue giving? Are you continuing sacrificing? Or now you have given up to the will and the whims of the evil one as he lies to you?
Na tamanio la Bwana unapopitia haya yote, anataka aone kwamba umesimama thabiti. Je, utaendelea kuomba? Utaendelea kusimama kwa imani? Utaendelea kutoa? Maana tamanio la adui anataka kwamba akuyumbishe, akutoa katika imani yako kwa Mungu.
COVID-19 has not suspended the working of God.
COVID-19 haikuahirisha kazi ya Mungu,
And God has not abdicated his throne.
wala Mungu hakuacha kiti chake cha enzi.
Our God is still working till today.
Mungu wetu bado anafanya kazi hata leo.
I say our God still works till today.
Nasema Mungu anafanya kazi hata leo,
And his hand is never short.
wala mkono wake si mfupi.
That's why he's reaching you right where you are.
Ndio sababu anakufikia mahali ulipo sasa.
It doesn't matter what kind of pit you are in.
Haijalishi namna ya shimo ulilo ndani,
He is able to lift you from that miry clay.
anaweza kutoa kwenye udongo wa utelezi.
He is going to establish your feet on a rock.
Ataweka nyayo za miguu yako juu ya mwamba.
Do not look at what is happening.
Usiangalie kinachokufanyikia,
Lift up your eyes unto Jesus.
inua macho yako kumwelekea Yesu.
That's why you have to have a walk with him.
Ndio sababu unahitaji kuwa na mtembeo na yeye.
Because when you walk with God,
Unapotembea na Mungu,
this God has committed to fulfill his word.
Bwana Mungu amejitolea kutimiza neno lake.
Bible says that we need to agree with him.
Biblia inasema tumehitajika kupatana na yeye.
Everywhere we go, we have to agree with him.
Kila mahali tuendako tupatane naye.
Bible says in the book of Amos chapter 3 verse 3.
Biblia inasema kwenye Amosi 3:3,
It says, can two walk together unless they are agreed?
anauliza, je, wawili watatembea pamoja wasipopatana?
So to walk with God, you must purpose to agree with what he has said.
Kutembea na Mungu sharti ukubaliane na kupatana na kila alichokisema.
Agree with his word.
Patana na kubaliana neno lake.
Agree with his command.
Kubaliana na amri zake.
Agree with his desires concerning you.
Kubaliana na tamanio yake kuhusu wewe.
Can two walk together unless they agree?
Je, wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
If we are going to walk together with God, then our mindset must be set on God.
Iwapo tutatembea na Mungu, lazima nia zetu ziingiane na Mungu.
We have to allow our thinking to be aligned with the thinking of God concerning our lives.
Lazima mawazo yetu yaingiliane na mawazo ya Mungu juu ya maisha yetu.
That's why the Bible says in Isaiah 53, whose report are you believing?
Biblia inauliza Isaya 53, habari ya nani mnayoiamini?
If we are going to demonstrate a clear walk of faithfulness before God, then we need to know what is his perfect will concerning our lives.
Iwapo tutakwenda kuonesha mtembeo ulio mkamilifu mbele za Bwana, sharti tupate kutambua matamanio yake juu yetu ni yapi.
Because you cannot walk with God unless you believe what he has said about your life.
Huwezi tembea na Mungu usipoamini alichokisema juu ya maisha yako.
That's why he's asking, who has believed our report?
Anasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Who has believed the word of the Lord?
Nani aliyeliamini neno la Bwana?
Who has the arm of the Lord been revealed to?
Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani?
If the hand of God or the arm of God is revealed unto you,
Mkono wa Bwana unafunuliwa kwako.
you must have a clear consciousness and recognition that this is God at work and he is going to help me out.
Lazima uwe na ile hali ya kutambua ndiye Mungu anayenisaidia na atanitoa kwenye shida hii.
His hand has never been short.
Mkono wa Mungu haujawahi kuwa mfupi.
The same arm created the heavens and the earth.
Ni huo huo mkono ulioziumba mbingu na nchi.
That arm created every situation and everything on earth.
Na huo mkono uliumba kila kitu na kila hali duniani.
And that God is well able to do exceedingly abundantly far above what we can ever imagine or think or even pray or desire to see happening according to the power that is working in us.
Na huyo Mungu anaweza kutenda juu zaidi kupita vipimo vya yale ambayo tunavyowaza ama kuomba, kwa kadri ya nguvu zitendazo kazi ndani mwetu.
It is powerful to walk with God
Ni jambo lenye nguvu kutembea na Mungu,
because you are on God's side,
maana uko upande wa Mungu
regardless of whatever the enemy is saying.
licha na kile adui anasema.
You are on God's side.
Uko katika upande wa Mungu,
And because you are on God's side,
na kwa sababu unapatikana upande wa Mungu,
this God is changing your story.
huyu Mungu anabadilisha hali yako.
Because you are on God's side,
Na kwa sababu uko upande wa Mungu,
every negative intent and evil plans of the wicked one against you, it will not succeed.
nia za kiovu na njama za kiovu za adui juu yako hazitafanikiwa.
Bible says in Isaiah 54, they will sit in councils, but because it is not by me, whatever they have said, it shall not come to pass.
Bwana anasema watakaa kwenye vikao, na kwa sababu hawako upande wa Mungu, chenye wanakisema hakitasimama.
Yes, they will surely assemble,
Kwa hakika watakusanyika,
but not because of me.
lakini si kwa shauri langu.
Whoever, verse 15, whoever assembles against you shall fall for your sake.
Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakayekusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Now listen, he says, surely, indeed, surely they will assemble. It doesn't say that they will not assemble at all. God will allow them to assemble.
Anasema hakika yamkini watakusanyana. Mungu hasemi kwamba hawakusanyiki, watakusanyana.
They will sit in councils and make decrees.
Watakaa kwenye mabaraza na kutoa mashauri fulani.
They will pass their regulations.
Watapitisha sheria zao.
Indeed, they shall assemble.
Hakika watakuwa na vikao.
But, I like this, but not because of me.
Lakini si kwa shauri langu,
Not because of me.
na si kwa shauri langu.
Whoever assembles against you,
Mtu awaye yote, watu wowote wanaokusanyana juu yako,
and whoever assembles against you
watu wowote wanaokusanyana juu yako
shall fall because of you.
wataanguka kwa ajili yako.
Ooh, I like that. They shall fall because of you.
Wataanguka kwa ajili yako.
I say they are falling because of you.
Nasema wanaanguka kwa ajili yako.
You will not see them anymore.
Hautawaona tena.
The enemy you are seeing today, you will not see him anymore.
Adui unayemwona leo hautamuona tena.
Because if you are walking with God,
Iwapo unatembea na Mungu,
He becomes your fortress.
anakuwa ni ngome yako, anakuwa ni kinga yako, kimbilio lako.
He becomes your stay. He becomes your refuge. And those who abide in him, God will abide in them.
Wanaokaa ndani mwake, Mungu atakaa ndani mwao.
Is somebody listening to me?
Je, unanisikiza?
That's why he says, they will try to create weapons.
Asema tazama, watajaribu kutengeneza vifaa, silaha.
I say they'll try to create weapons.
Watajaribu kubuni silaha.
But he says this, no weapon formed against you shall prosper.
Sikiza hii. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
It has been proven. It is now an open proof. It is an open knowledge. It's no longer a secret that COVID-19 was created as a weapon of mass destruction.
Na ni si siri tena, ni jambo lililo wazi kwamba COVID-19 ilibuniwa ikatengenezwa kama silaha ya kuua halaiki ya watu.
But I want you to know this.
Lakini nataka usikize hili.
To the righteous.
Kwa mwenye haki,
I came to shout to the righteous.
na watangazia wenye haki,
I came to announce to the righteous, it shall be well.
na watangazia wenye haki, itakuwa salama na wewe,
I say it shall be well.
itakuwa salama
If only you can walk with God.
ukitembea tu na Mungu,
It shall be well.
itakuwa salama.
Go tell the righteous, it shall be well with him.
Nenda umwambie mwenye haki, itakuwa salama na yeye.
It shall not be so to the wicked.
Lakini kwa waovu si hivyo.
That's why the Bible says, turn to the Lord.
Biblia inasema mjie Bwana,
Turn to him.
mgeukie Bwana,
Because their weapons, they have formed a lot of weapons, complicated, sophisticated weapons to destroy you, but it shall not touch your life.
maana silaha zao wametengeneza silaha kwa teknolojia ya hali ya juu, lakini hazitafanikiwa juu yako.
However sophisticated COVID-19 is, you are more sophisticated than COVID-19. I say it with confidence because your God is alive and he has never been defeated in any circumstance.
Haijalishi teknolojia ambayo imetengeneza COVID-19, nataka nikwambie wewe una Mungu na teknolojia yake ni kubwa kuliko hizi zingine zote.
No weapon formed against you shall prosper.
Hakuna silaha iliyofanyika juu yako itafaulu.
And every lies and the spirits of the enemy, every tongue which rises against you in judgment, you shall condemn.
Na kila ulimi na uongo ambao unainuliwa juu yako, wewe ndiye utahukumu.
I want you to know the thing that is propagating this weapon of mass destruction is called the spirit of deception.
Nataka uelewe kitu ama vyombo vinavyoeneza hii COVID-19 inaitwa roho ya udanganyifu.
And the spirit of the enemy that is spreading this word is using media and is using people whose minds have been deluded.
Na roho hii inatumia vyombo vya habari, vya matangazo na watu walio kwenye mamlaka ambaye mawazo yao imekwisha potoshwa.
Deception is a dangerous vehicle of destruction.
Udanganyifu ni gari mbaya la maangamizi.
And that's why fear is ruling the world. But I came to tell you, for God has not given you the spirit of fear unto bondage, but he has given you the spirit of power, the spirit of faith. You shall have sound mind in Jesus' name.
Tunaona dunia inaongozwa na roho ya hofu, lakini Mungu hakukupa wewe roho ya hofu, lakini amekupa roho wa nguvu, roho wa akili timamu.
Lift up your hand and shout, I have a heritage in God.
Sema nina urithi katika Bwana,
And my heritage is a good heritage.
na urithi huu ni urithi ulio mwema.
I didn't hear you shout, I have a heritage in God.
Nina urithi katika Bwana.
And this heritage is a good heritage.
Urithi huu ni urithi mwema.
God has not given you the spirit of fear.
Bwana hajakupa roho ya hofu.
You need to operate in the spirit of power and the spirit that loves God and the spirit that has sound mind, that is thinking properly concerning that which God has already done in your life.
Bwana amekupa roho wa nguvu na kumpenda Mungu na akili timamu. Unawaza vizuri kuhusu na mambo Mungu amekwambia.
You cannot walk with God with a defiled mind.
Huwezi tembea na Mungu na akili zilizopotoka.
You cannot walk with God when you are intimidated.
Huwezi tembea na Mungu hali umetishwa.
You cannot walk with God when you are under the spirit of compromise.
Huwezi tembea na Mungu unatembea chini ya roho vuguvugu.
You can only walk with God with a sound mind, knowing that my God is mighty, He is powerful, He is well able to handle whatever man cannot handle.
Lazima utembee na nia timamu inayotambua Mungu ni mweza, Kushughulikia jambo lolote linalokukabili.
Lift up your hand wherever you are. Let's pray.
Nyosha mikono kote uliko tuombe.
Lord God Almighty, we thank you
Bwana Mungu wetu, asante.
because you are a God on our side.
Wewe ni Mungu ulioko upande wetu.
We purpose to walk with you
Bwana, twakusudia kutembea mbele zako
as you instructed your servant Abraham that walk with me and be faithful.
kama ulivyomwambia mtumishi wako Ibrahimu, tembea mbele yangu na uko mkamilifu.
I pray that your sons and daughters under the sound of my voice will opt to be faithful, faithful in their prayer life, faithful in their walk with you, faithful in testimonies, faithful in their giving, faithful in serving you without wavering.
Naombea watoto wako wawe wakamilifu, waaminifu kwenye maombi, kwenye sadaka, kwenye sala na katika matembeo yao yote.
That they will not allow the house of God to be left without sacrifice.
Hawatairuhusu nyumba ya Bwana imeachwa bila dhabihu.
Lord, we thank you because you're a great God.
Bwana, tunakushukuru maana wewe ndiwe Mungu mkuu.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
When visiting Kisumu City, join Bishop Mark Kegohi at Jesus Celebration Center next to the Kisumu National Polytechnic for our Grace Hour and Sunday services. For more information, visit us online. We thank the partners and friends of Redeemer's Voice Media for making this program possible.